Ninashangaa. Hata mimi nilikuwa nashangaa. Mimi nilikuwa na watoto pale na waswaga waje huku nyumbani, ndio tunaita nyumbani. Hata kwenye mazoezi tulikuwa tunafanyia pale. Mazoezi yakiisha tunasema watoto tunarudi wapi? Nyumbani. Sasa nikashangaa wazazi nao wako sio mnawasindikiza nyumbani. Mimi sijatangaza chochote pale.
Labda hey. Jamani, ngoja ngoja. Ni hivi. Jamani, wazazi sikilizeni. Sikiliza wazazi. Wazazi sikilizeni. Wazazi sikilizeni. Naomba niseme hivi. Naomba niseme. Jamani, naomba.
Mimi mwanangu ameumwa toka Jumanne, nimekaa naye Tanwat, nimetoka Jumamosi, sikumuona mtu yoyote aliyekuja. Na kwa kiongozi aliyekuwa natokea kule Kambarage nikamwelekeza, lakini sikuona chochote kilichoendelea. Nilimtibu kwa gharama zangu na mtoto alianza kuumwa akiwa hapa. Hizo gharama ni za nani?
Naitwa Mariana Rupia.
Mariana Rupia. Twende kazi.
Samani, swali langu ni kwamba mmesema kwamba watoto wetu sisi wakiumwa twende kwenye uongozi sijui wa shule husika, alafu zeni ni wao ndo watoe go ahead kwamba mtoto aende hospitali. Je, kwa mfano leo hii Jumamosi mtoto wangu mimi ameumwa usiku, huo uongozi wa shule naenda kupata saa ngapi? Angali leo ni weekend mpaka kesho ni Jumapili.
Ndio. Kwanza hoja ya kwanza ambacho hawa hawajatendea haki. Leo wanatuletea nyota nyota hapa. Siku ile wewe hukuwepo pale. Yaani siku zile kwenye nani wao kwani wakutume wewe kama nani? Ili ututishe na hizo nyota ili tuogope. Kwa sababu wewe kama nani? Kwa sababu kuna hoja zingine zinajibiwa wewe.
Ni mjumbe katika kamati yangu.
Hapana.
Na wapo watatu na usalama wa taifa. Yaani sikuwa peke yangu, wengi na walimu wengine.
Sawa, ungetukabidhi huyu. Ungesema jamani huyu naye sasa tumetingwa kidogo, huyu hapa. Lakini sasa huyu mmetuleta kwa maana kututisha. Yaani mnatutisha.
Mimi nimesema majina yote 940 nitampa mganga mkuu wa Kibena kwamba hawa watoto wako kwenye matazamio, kuna matatizo, wanaumwa macho kwa ajili ya mambo ya halaiki, sijui chokaa nini. Sasa nikauliza wazazi wenzangu, kipindi kiwe mpaka lini?
Iwe miezi 6. Ni kipindi kifupi tu.
La tatu. Mnisikilize basi la tatu ambalo ameongea ndugu yangu huyu hapa, ambalo limeshangiliwa sana kupigiwa makofi, la kwamba hawa watoto wameshiriki hapa miezi miwili wasipewe hata shilingi 100. Hilo ndilo lililoshangiliwa hapa. Lakini nataka kusema ukweli, wakati tunaletewa utaratibu wa kwamba Njombe mmepewa heshima ya kuzindua mwenge mwaka huu, heshima hiyo tukaipokea kwa kukaa pale na mkuu wa mkoa. Nini kifanyike? Tukaambia tutafanyika hiki hiki hiki, upambaji na nini na sisi na halaiki. Kamati yetu kaambia ninyi mtasimamia halaiki. Wazazi wenzangu, wananchi wa Njombe, hata ukienda popote, huwa mwanafunzi kama huyu huwa hawezi kuandikiwa posho kwenda kufanya kazi kama hii. Kwanza tunachukulia kwanza kama hapa watoto wamechukuliwa vizuri, wenye uwezo, na tunaamini kabisa hawa kulingana na mambo waliojifunza hapa wako tofauti na wengine. Sasa hawa walikuwa tunachukulia kwamba wako shuleni kujengewa uzalendo, kujengewa nini, kila kitu. Sasa hali kama hiyo, nasema kutoka moyoni, hilo halipo. Kama mnasema labda ninyi mnajua lipo, sisi ndio tulio tunashughulikia hapa, hilo halipo. Na kama sasa mtasema lazima hivyo ni kwa serikali kama hii, ukweli hatuwezi kuilazimisha serikali. Sisi watu wadogo sana hapa. Mimi naamini tu ni kwamba watoto hawa tulielekezwa hawa watoto wapate pea mbili za tracksuit. Tupeleke pea mbili za tracksuit, watoto wamepewa. Tutoe viatu na socks, watoto wamepewa. Tutoe t-shirt, watoto wamepewa. Hilo ndilo tuelekezwa na ndilo tulilotekeleza. Wazazi, naombeni hilo. Huo muda tulionao hapa tusitumie muda mrefu sana. Basi tukae tufikirie kwenye ubongo wetu, tuone lile ambalo kama tumeteleza basi tusameheane. Haya mambo yaisha, tuendelee na taratibu zingine.
Damu naweza nikateleza kwa namna yoyote ile, lakini yote hii wakati niko pale napita, si ni binadamu, nimewambia maneno ambayo nilikuwa nayasikia kwa wazazi wenzangu kwa kukosa imani na mimi kama binadamu, lazima na mimi niumie.
Nasema mbona hawa watoto tumeshirikiana pamoja tangu tarehe 2 mwezi wa pili tulivyoanza hii kazi. Imekuwaje leo mara narushiwa? Wamekula mihela au hela, wanakula mihela ya watoto wote hawa. Tutafika mbali jamani. Tutafika mbali wapi? Hela gani ambayo nimekula? Wamekula hela. Kama binadamu na mimi kikawa kinafanya nini? Kinaniuma. Lakini hawa watoto bado ni wetu. Kuna watoto ambao waliumwa, wakalaza Kibena, tulikuwa tunaenda kuangalia kila siku mpaka wametoka hospitalini. Tunafanya kazi kama wazazi. Lakini jinsi ambavyo mfanya, mimi nasema ukweli, pale walivyotangaza kama alivyosema mwenzangu, watu wako wengi kama kwenye kamati. Kama mtu ametangaza kwamba twendeni uwanjani, mpaka nikawa nauliza wazazi wengine, jamani, mbona leo mnawapenda sana watoto? Kwani siku zote tukiwa kwenye mazoezi huwa mnakuja kuwachukua? Wakasema hapana, wengine wakasema tumeambiwa kwamba tuje huku. Nikawa nashangaa. Sasa mimi nawaza, maana walisema pale chakula, wengine wakaniuliza tunakula wapi? Nikasema chakula kipo hapo Njombe mji hapa, na kingine kiko Uloli, na kingine kiko Mabatini. Hapa nina watoto tu 940. Sasa nikaona wala hawani, kuna wengine hawanielewi kabisa, yani nimekuwa yani chuki. Ndio maana nimesema hivyo. Na asubuhi nyewe wenyewe mliona nilikuwa na kofia, niko hapa, lakini watu wakaja nitaka kuniangusha kabisa. Ikabidi sasa tuchukue zile kofia, wale ambao walishapata wamevaa watangulie.